Simulizi ni nyingi, lakini simulizi zenye mvuto na kusisimua ni chache. Ni simulizi ya ligi kuu ya NBC, Young Africans wakiwa wenyeji wakiikaribisha Tabora United, mabingwa watetezi Yanga, mabingwa wa kihistoria Young Africans wakiwa wanazisaka alama tatu dhidi ya Tabora United ambayo sio tu kwamba inasaka ushindi wa kwanza mbele ya Yanga, bali inatafuta walau goli la kwanza dhidi ya Young Africans. Miguel Gamondi, Master Gamondi, wananchi wakimuita hivyo. Anise Makiad, Yacouba Songne, nini atafanya dhidi ya waajiri wake wa zamani? Karibu sana katika burudani na mwendelezo wa ligi kuu ya NBC. Uwanja ni Azam Complex Chamazi. Mchezo ni kati ya Yanga na Tabora United, ambapo Khalid Aucho mapema kabisa yuko chini baada ya kuchezewa ndivyo sivyo na nyota wa zamani wa Yanga Heritier Ebeneza Makambo. Hali inakuwa ni ngumu mapema sana, Young Africans wakitaka kulainisha mchezo. Yanachezwa madhambi kwa mara nyingine tena, Makambo Heritier anaonyeshwa kadi ya njano sasa. Alichezewa ndivyo sivyo Dennis Daudi Nkane, moja kati ya vitu ambavyo Miguel Gamondi ameifanya kwenye kikosi ambacho kimeanza. Aziz Andabwile, Pacome Zouzoua, shusha mali ile kwa Kenneth Musonda. Goal kick. Young Africans bao la kuongoza. Angalia pasi hiyo iliyopigwa, lakini makadirio yake kuvusha mpira kwa Hussein Masalanga na kujaza kambani yalikataa, na Hussein Masalanga akaushuhudia mpira ambao ulikwenda nje la mlinzi wa kati. Yuko chini Aziz Andabwile, walikwenda wote juu, na ni challenge ambayo mwamuzi Nasor Mwinchui aliridhishwa kwamba ni madhambi yaliyochezwa kwa Yacouba Songne. Miguel Gamondi dakika zilizoondoka bado pengine hajaona kile ambacho angetamani kukiona katika scoreboard, na Azizi Andabwile anaendelea kumfanya Miguel Gamondi aumie kichwa. Amekwenda nje Azizi Andabwile na nafasi yake inachukuliwa na Sure Boy. Bado Maxi Nzengeli kwa Kibabage, kwa kipass lakini anakataa. Pemba Kevin Kingu, pasi nzuri sana kwenda kwa Nixon Kibabage, lakini tena Mudathiri Yahaya Abbas anaucheza Hussein Masalanga. Mudathiri Yahaya Abbas ameambiwa namba unaopiga kwa sasa haipatikani, jaribu tena baadaye. Ndio majibu aliyotoa Hussein Masalanga. Pacome, wow. Kuna nyakati ambazo ni vigumu sana kumvumilia kucheza foul dhidi yake. Angalia alivyoondoka hapo Ivorian Zizu. Pacome Zouzoua, Kabumbu inawekwa pasi moja kwa Maxi Mpia Nzengeli, anaunyaka tena Hussein Masalanga. Pasi nyingine ya dhahabu kutoka kwa Pacome Zouzoua, lakini ni mpira ambao ulipunguzwa kasi na Andy Bikoko na kurahisisha kazi. Yule alikuwa ni Kevin Kingu, aliupunguza kasi na kurahisisha kazi kwa Hussein Masalanga. Muosha huoshwa, amefinywa na amepita Pacome Zouzoua. Makambo Chigozi Emmanuel kwa Yacouba Songne, amepitisha mali kwa Offen Chikola. Offen Chikola anaunyamazisha umati wa wananchi katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Ni Tabora United ndio ambao wanatangulia kuzichekesha nyavu za Young Africans. Pasi ya Yacouba Songne Ulikaa mguu wake wa kulia, akasema hapana, huu mguu wa kushoto ndio una nguvu. Akaiweka upande wake wa kushoto, akaificha mahala ambapo password zake zilikuwa ni ngumu kwa mlinda mlango Djigui Diarra. Offen Chikola. Mudathir. Mudathir imetua katika mwili na mikono miwili ya Hussein Masalanga, bado wako salama Tabora United. Mudathir Yahya Abbas alitaka kuipenyeza kwa Pacome Zouzoua ikakataa, akaona ana nafasi ya kumjaribu Pacome Zouzoua. Mudathir Yahya kwa Maxi Mpia Nzengeli, Kennedy Musonda, mpira unapita katikati ya miguu yake na unakwenda nje, ananoa kisu makali Miguel Gamondi. Max aliweka uzuri sana kwa Kennedy Musonda, akataka kuipiga kwa kisigwato ikakataa. Kadi ya njano inawekwa kwenye mfuko wa Nasoro Mwinchui anayeoneshwa Aucho. Imewekwa ndani ile kwa Kibabage, nyunyiza ndani kwa Hussein Masalanga na unyaka. Ile kwa pande moja nzuri kweli kweli kwa Nixon Clement Kibabage. Mudathir Yahya Abbas alimuona muda, lakini Max Nzengeli, Mudathir, Aziz Ki, foul. Yamechezeka madhambi, akichezewa ndivyo sivyo Stephane Aziz Ki. Kuba Sonyi, mtengenezaji wa goli pekee katika mchezo huu, alikwenda kuingilia mchezo, hakugusa mpira, akacheza mwili wa Master Key kushalia mbele yake. Stephane Aziz Ki nje, yuko chini. Khalid Aucho alisukumwa na Hussein Masalanga. Picha za marejeo zikionyesha Hussein Masalanga akimsukuma Khalid Aucho. Foul. Amechezewa ndivyo sivyo Maxi Mpia Nzengeli, na kadi ya njano anaonyeshwa Yacouba Songne baada ya kucheza ndivyo sivyo Morris Chuku. Kadi ya njano inaonyeshwa kwa Hussein Masalanga kwa kupoteza muda. Maxi kwa Pedro Pacome Zouzoua, mkwaju wa penalty, amechezewa ndivyo sivyo Pedro Pacome Zouzoua, lakini haya ambayo anayofanya ndani ya penalty area yanawagharimu. Andy Bikoko aliukuta mwili wa Pacome Zouzoua, mwili ambao baada ya kukumbwa ukaenda chini na mpira ukiwa mbele. Mwamuzi Nasoro Mwinchui hajapepesa wala hajamumunya maneno, anaashiria ni mkwaju wa penalty kwa faida ya wananchi Young Africans. Nani anachukua dhamana hii zaidi ya Stephane Aziz Ki? Aziz Ki anaunyaka Hussein Masalanga. Hakuna paracetamol wala azuma ambayo inaweza ikatibu sikio la kufa. Djigui Diarra akishuhudia Hussein Masalanga akifanya yale ambayo amekuwa akiyafanya bora mara zote. Yacouba Songne, Chikola kwa mara nyingine tena, Offen Chikola. Wananchi Young Africans wananawa uso kwa maji ya chumvi. Mudathir Yahya Abbas hajui pozi la kuweka. Tabora United wamejua ziliko password za Djigui Diarra screen protector. Kwa mara ya kwanza msimu huu Djigui Diarra anatikisa kichwa kwa kusikitika.
Goli la pili kwa Tabora, Kofa Francis Chikola.
Offen Chikola anafunga magoli mawili matamu kwa Tabora United, mithili ya asali na orinwa Tabora.
Lakini ni machungu mithili ya mzugwa kwa Djigui Diarra na mashabiki wa Young Africans. Angalia alichokifanya Yacouba Songne. Macho yake aliona alipokuwa Offen Chikola. Alipoona Offen Chikola ilikuwa ni ngumu sana kuona screen protector. Ameuweka pabaya, ameusindikiza kwa macho Djigui Diarra.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika kwa matokeo ya Young Africans 0.
Offen Chikola anakifanya kipindi cha kwanza kuwa kitamu kwa Tabora na kichungu kwa Young Africans. Djigui Diarra hana clean sheet katika mchezo huu kwa mara ya pili mfululizo. Karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja kipindi cha pili, mchezo wa ligi kuu ya NBC. Imetengwa pasi ile, Nickson Kibabage ameucheza Hussein Masalanga. Mwamuzi anasimamisha mchezo kuangalia hali ya mlinda mlango Hussein Masalanga. Ilitumwa mali, alizungusha dishi Nickson Kibabage. Hali ya mvua ilifanya pengine signal zisisome uzuri. Hussein Masalanga akamwambia sikia. Kibabage amenyonga cross ndani kwa mara nyingine tena, mikono miwili ya Hussein Masalanga inanasa mpira naye mwenyewe anakwenda chini, vitu vimekataa. Hussein Masalanga alikwenda juu pasi na kuguswa, lakini alionekana kuugulia maumivu makali huku akichechemea na kwenda chini. Hussein Masalanga, mlinda mlango wa zamani wa Dodoma Jiji, ambaye bila shaka hali imekuwa ngumu, anachechezwa nje na mlinda mlango mpaka kutolewa nje. Maana yake ni kwamba ameshindwa kuendelea. Walter Harrison meneja pamoja na Ali Kamwe wako pale. Anaingia Mandanda kuchukua nafasi ya Hussein Masalanga. Kwa Mbappe wa Kindu, Shwaboy nje, alijaribu kwa mguu wake wa kulia, mpira ambao licha ya kwamba hakuugusa Harun Mandanda ulichagua wenyewe njia ya kwenda nje. Khalid Aucho, Shwaboy kwa Dennis Nkane, nyunyizo cross, Dube Prince, mpira wake unakwenda nje na ni offside. Yupo katika msako wa kutafuta goli la kwanza, and yes, alikuwa katika nafasi ya kuotea. Prince Dube aliona vema na sahihi. Wanaondoka Tabora. Hilika inawekwa tena mali ndani, bado inanyunyizwa upande wa pili. Oh, goli la tatu! Nelson Munganga anaiandikia Tabora goli la tatu. Hakuna anayeamini. Kinachonunisha upande mmoja kinafurahisha upande wa pili,
Goli la tatu kwa Tabora United linafungwa na mchezaji jezi namba 6 Nelson Omba Munganga.
katika wakati ambao Young Africans wanatafuta tumaini, Nelson Munganga anakwenda kuchoma shuka la matumaini. Kuandika kwa goli la tatu kuna maana kubwa kwa Tabora. Mwamba Lusaka ni kona kwa mpira mwingine mzuri ndani huku, natolewa nje tena, inakuwa ni kona nyingine. Chama weka mpira mzuri ndani huko, wanaondosha Tabora United. Mzize lazimisha krosi kwa mguu wa kulia, inawekwa tena ndani, anakamata Harun Mandanda.
Vyema, cross nzuri ya mguu wa kulia, Prince Dube aliikuta, lakini alikuwa karibu na imara mlinzi wa kulia Faria Ondongo na kumrahisishia kazi Harun Sure Boy. Mudathir Dube! Offside! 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 Prince Mpumelelo Dube amekutwa katika mtego wa kuotea kwa mpira wa Mudathir Yahya Abbas. Hoja wanayojenga Young Africans ni mpira kuguswa na beki.
Kwa Tabora United
Imewekwa pasi kwa Clement Mzize na cross nzuri, anakamata Harun Mandanda.
ametoka mchezaji jezi namba 20 Shafii Maulid Kisauti.
Hali ni ngumu kwa mashabiki wa Young Africans. Chama Maxi imekataa tena, mzazi baba, mambo ni magumu kama uji wa ngano kwa wananchi Young Africans. Vichwa vinashikwa. Jean Otos Baleke, Baleke Maxi, goal kick. Maxi Nzengeli, Kibabage kwa Prince Dube, Mzize! Wanaweza kukosa alama tatu, lakini si goli katika mchezo huu. Hatimaye Clement Mzize anasema Tabora United hamwezi kuondoka katika uwanja huu bila wananchi kushuhudia goli. Cross nzuri ya Clement Nixon Kibabage ikakutana na umaliziaji mzuri wa Clement Francis Mzize.
Goli la kwanza kwa Yanga.
Cheza michezo miwili mfululizo bila kufunga. Chama na tuvitu vitu Maxi Asiebo kuchezeshwa na mwamuzi Esther Adalbert wa Young Africans kutoka Singida. Dube amekataa. Harun Mandanda ameshika kichwa. Tabora United wanawaduaza wengi katika uwanja wa Azam Complex. Miongoni mwa vitu vizuri na ungwana ni makocha ambapo wanapeana mkono wa pongezi na pole baada ya mchezo. Full time Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, Young Africans 1, Tabora United 3. Bye bye.